Sema ubatili mtupu, ubatili mtupu, mambo yote ni ubatili. Mtu ana faida gani na kazi yake anayoifanya chini ya jua kama hana Yesu? Akaendelea akasema, yalikuwako ndiko yatakayokuwako, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua. Je, kuna jambo lolote ambalo watu husema juu yake, tazama ni jambo gani jipya limekwisha kuwako tangu zamani za kale walizokuwako kabla yetu sisi? Kwa hiyo yote unayoyafanya hapa duniani ni ubatili mtupu. Yaani haututishi na uchawi wako, ni ubatili mtupu. Uganga ulionao ni ubatili mtupu, haututishi. Ulishakuwako enzi zile, au utaendelea kuwako. Mtumishi akasema utakufa, huo uchawi utauacha, kwa sababu haya mambo ya duniani ni ubatili mtupu. Haleluya!
Ni ubatili mtupu.
Sasa ni mambo gani ambayo ni ubatili mtupu? Funuo 21 akasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabudiwa sanamu na waoga wote, sehemu yao ni katika ziwa lile liwakalo kiberiti, ndiko mauti ya pili. Hapo patamu eh? Hapo sasa ni patamu. Hapo ni nini? Ni patamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninatamani nizungumze na watu wa Chinangali tu. Ninatamani niseme na watu wa Chinangali tu ya kwamba duniani ni ubatili mtupu, ya kwamba duniani hakuna ambacho kitakusaidia kufika mbinguni pasipo kumjua huyu Yesu, pasipo kumkabidhi Yesu maisha yako. Uwe na uhakika hautaonja ile raha ya mbinguni. Uwe na uhakika duniani ndio duniani ni kuna ubatili tu. Usipomjua huyu Yesu tuliyemleta Chinangali tu, uwe na uhakika ziwa liwakalo moto linakuhusu. Nimesema lile ziwa liwakalo moto linakuhusu.
Kabisa.
Amesema wasioamini, akasema wana wazinzi, wachawi na waabuduo sanamu, sehemu yao ni wapi? Ziwa liwakalo moto, ambacho Mungu ameshachocheaga moto tangu enzi na enzi. Anachojua shetani kule ni pabaya. Kwa hiyo akasema ili nisiwe peke yangu, ni lazima niwatafute watu, ila kwa kuwa na sisi tunasema lazima kwa Baba tuende tukiwa wengi, ili shetani aungue moto peke yake. Ndio maana tumekuja Chinangali tu, tunasema Yesu ni Bwana, tunasema huyu Mungu anatenda, tunasema huyu Mungu ukimpokea huyu Yesu tuliye naye sisi atakupeleka katika raha ya milele. Duniani ni ubatili mtupu,
Kabisa.
hakuna chochote kinachoendelea.
Kwa kweli.
Utakunywa pombe, utalewa sana, utazini sana, nakwambia utaabudu sanamu sana, ila kituo chako cha mwisho ni jehanamu, ambapo moto uliowashwa na kiberiti cha Mungu ndicho kitakachokuwa kinakuunguza wewe. Ninazungumza na Chinangali tu. Au uko mtaani, uwe umekaa ndani kwako, uwe uko sehemu gani, ila unapoisikia sauti jioni ya leo inakwambia duniani ni ubatili mtupu. Usipompokea Yesu, uwe na uhakika sehemu yako ni jehanamu ya moto inayowaka usiku na mchana. Mwingine akasema, huo moto tu sisi tunaenda kugawiana ili tuwe tunachoma na mahindi tunapiga na story. Nani kakwambia hiyo issue? Haipo. Haipo hiyo, haipo. Yaani ni kulia na kusaga meno. Kwa nini haujampokea Yesu? Ukishampokea Yesu, ni ile wakati Yesu anaporudi anasema wanangu wako wapi? Akitutazama Wayuda anasema twendeni. Akitutazama Wachinangali waliompokea Yesu anasema twendeni. Jiulize wewe utakuwa wapi? Tunakuacha. Tunakuacha. Usipompokea huyu Yesu tunakuacha. Usiseme hao watoto kwa nini wanaongelea sana kwa habari ya wazinzi, kwa habari ya waganga, kwa habari.
Ya uchawi. Nakwambia hivi, usipoacha huwa na uhakika sio tu kufa, ila kituo cha mwisho ni jehanamu ya moto. Hicho ndio kituo cha mwisho. Sasa sisi tumekuja kwa upendo, tunakwambia hivi, uache dhambi, uache uzinzi. Alafu leo anasema na waabuduo sanamu. Kwa waganga huko mnako kwenda, mnaenda kutafuta nini? Huwezi nielewa, labda nikuambie kitu kimoja. Kuna jirani yangu kule kwetu kule. Sasa yeye ni mkulima mzuri. Ngoja nikwambie faida ya hao ndugu zenu mnaowakimbilia hao waganga. Akaambiwa ili uvune sana, ulime sana uvune. Akaambiwa niletee ng'ombe mweupe pe, alafu wanachaguaga yule aliyenona katika wote wale, niletee. Asubuhi asubuhi tunaona mtu anaswaga ng'ombe, anapeleka wapi? Labda anaenda kuuza, kumbe anaenda kwa waganga. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize wewe ambao unaendaga kwa waganga, ninazungumza na wewe. Akaenda akapewa madawa yake, akaja akaweka shambani, akalima ekari 3 za nyanya, zikaiva vizuri, yani zikakuwa zikastawi. Umeona anapotubembeleza adui eh? Utakula sana vya adui, ataendelea kukubembeleza. Tupa tupa akaambiwa hivi, vya kwangu nikikupa lazima urejeshe, lazima urejeshe marejesho, siwezi nikakupa bure. Akaenda, alivyopewa akalima shamba lake likastawi vizuri. Lilivyostawi vizuri, ikafika wakati ule wa kuvuna. Kesho, yani hiyo wiki ndo anatarajia aagize yale makenta, yani akaona hivi vinali vidogo vidogo hivi haviwezi vikabeba nyanya zake, akaagiza mafuso matatu. Mwambie mwenzako mafuso matatu. Mwambie mafuso matatu. Walipofika ile wiki sasa, wakamwambia asee, mzee, tutakuja Jumatano. Imefika Jumatatu. Ilipofika Jumatatu jioni, likaanza kutengenezeka wingu. Sema wingu. Kesho asubuhi wingu zito. Alafu ilipofika mida ya saa 8 na yeye akiwa shambani akisubiria kesho, makenta yanakuja yanapakia nyanya, mshiko mrefu unaingia. Mwambie jirani yako, oho, kilichofuata ni nini? Mvua ilinyesha, ilinyesha mvua ambayo haijawahi tokea. Sio tu mvua ya kawaida, ya upepo pamoja na mawe, alafu kanyesha kwenye lile shamba lake. Mwambie mchamtegemea cha nduguye ufa maskini. Baada ya hapo mvua ikanyesha, zile nyanya zikatobolewa zote na zikaanguka chini zote. Ina maana zile ekari 3 zote zikawa ziko chini. Mimi mpenda kachumbari, nikakimbia na ndoo yangu kwenda kubeba nyanya za kachumbari zote zote, zile nyanya zote. Alilia, alilala ndani siku 3, wiki nzima hatoki, hali wala hanywi. Mnaenda kwa waganga, kuna saa Mungu atakaposema wewe unamtegemea huyo, alafu ngoja nikuonyeshe ni kwa namna gani unatakiwa uniamini mimi. Nami ninasema jina ngali tu leo, sikieni sauti ya Bwana, acheni kwenda kwa waganga, mrudieni Mungu aliyewaumba. Ndiye atakayewapa kushinda, ndiye atakayesimama kwenye familia zenu, kwenye uchumi wenu, kwenye masomo ya watoto wenu. Hakuna mwingine wa kumtegemea, mtegemee huyu Yesu. Haya, ng'ombe ameenda, nyanya zote zimeanguka chini. Faida iko wapi? Faida ilikuwa kwangu mla kachumbari. Bwana Yesu asifiwe sana. Faida ilikuwa kwangu mla kachumbari, kwa maana nilikuwa kila kukikicha huyo kaa naenda kuchota maji, kumbe anapata nyanya. Nisikilize, tukakwambia tumekuja kukufungua masikio yako na macho ili uone ni kwa namna gani unatakiwa umpe Yesu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine Ni wachawi. Tunapozungumza kwa habari ya acheni uchawi, mnaona kwamba tunakupunguzia maisha. Unaona kwamba tunakupunguzia raha za duniani. Tumekwambia duniani ni ubatili mtupu. Achana na uchawi. Ipo sana wakati ambapo Bwana atakaposema nipe roho yako, alafu atakapoichukua ile roho yako, kituo cha mwisho tunasema ni wapi? Ziwa liwakalo moto. Acha uchawi mama. Baba, acha uchawi. Ngoja nikwambie, alafu hawa watu wana ujasiri sana. Baba, mimi nakuomba tu baba yangu mchungaji. Kuna watu ni wachawi, wengine wanaenda kwa waganga. Pale wanaenda kwa waganga, wanaenda ni wachawi, alafu bado wanashiriki chakula cha Bwana. Anakula na chakula na ile damu anakunywa. Baba, ninaomba huo unaziombea kwa upako mkubwa sana, ili atakapokula tu akutane nayo. Na nakwambia hivi, ulioko kanisani unayeshiriki chakula cha Bwana unauaibisha mwili wa Yesu, alafu wewe ni mchawi, wewe ni mganga, wewe ni unayeabudu sanamu, ni mzinzi. Neema ya Mungu na huo moto ukukute huko huko, haijalishi ulikula mwaka gani, ila siku ya leo ninasimama ninasema hiyo damu ya Yesu na ikushughulikie. Usipoacha uchawi, usipoacha uganga, utakufa. Kituo cha mwisho ni jehanamu. Kule jehanamu kule moto ambapo unawaka hauzimi. Yaani unaenda kula chakula cha Bwana una katunguli, unaenda kula chakula cha Bwana umetoka kuzizi, umeenda kula chakula cha Bwana umetoka huko kuloga, umeenda kula chakula cha Bwana unaenda kufanya na mambo mengine, alafu unamwona huyu Mungu tunayemhubiri ni Mungu wa kawaida kawaida. Ngoja nikwambie, ipo sana wakati hiyo damu ikianza kudai ndani yako utateseka sana. Utaona kwa nini haya mapigo yananikuta. Mungu wetu anasema achangamani. Yaani unaenda kwa mganga alafu leo tunakukuta kanisani. Unaenda unakuwa mchawi, kesho tunakukuta kanisani. Nakwambia hivi, Mungu wetu hachangamani. Solution kubwa, acha uchawi, acha dhambi, mjue huyu Yesu, mfuate huyu Yesu, mpe Yesu maisha yako, alafu uone maisha kama hayatasonga. Kwani sisi maisha hayasongi? Unatuonaje? Tunapendeza kwa sababu gani? Tuna Yesu ndani yetu. Ngoja nikwambie, mtumishi akasema unakuja unaanza kutesti testi mitambo. Kama hujipendi, endelea kutesti mitambo kwa ajili ya watoto wa baba, au endelea kutesti mitambo kwa ajili ya watu wa Mungu waliompokea Yesu. Endelea kutesti mitambo. Hatuongeagi kwa kubabaisha, tunakuambia live, utakufa. Sio tu utakufa, kituo cha mwisho ni jehanamu. Alikuwa bado hujasikia kwa habari ya jehanamu eh? Tunasema tuacha dhambi. Sasa sisi tunasema hivi, usipoacha dhambi, kituo cha mwisho ni jehanamu ya moto. Mwingine akaweka tumaini lake kwa waganga. Alipokuwa akitafuta kwenda kumponya mtoto wake, akasema huku ndiko kunakofaa. Hakujua kama huko anakokwenda ndiko kwenye hatari zaidi. Alipofika akapewa madawa. Alipopewa madawa mwanae hakupona. Kesho yake aliporudi kwa mganga hakuiona ile nyumba ya mganga, imeondoka, haipo. Alafu baada ya hapo unafanyaje? Mali umepeleka, mganga ameondoka, hujui mwanao ataponaje. Lakini jioni ya leo tunasema Yesu ndiye anayeponya kila gonjwa. Haijalishi utapita wakati gani, haijalishi utatembea kwenye nyakati gani, haijalishi utaugua kwa majira gani, Sijasema wasioamini, wasioamini. Unaambiwa Yesu ni Bwana, mpe Yesu maisha yako, lakini kwa kuwa moyo wako ni mgumu, unajifanya na wewe ni mbabe kama Farao, unajifanya na wewe ni mbabe, hauwezi ukaruhusuruhusu tu Mungu aingie ndani yako. Sikia nikwambie, Farao kilichomkuta, ilifika wakati akasema basi nendeni. Kwa nini? Mungu akiachilia hasira juu yako kwa sababu huamini kile ambacho anataka akupe maishani mwako. Hauamini kwa habari ya huyu Yesu, hauamini kwa habari ya huyu Yesu aliyekufa msalabani. Ngoja nikwambie, mapigo yatakapofululiza kwako, mapigo yatakapofululiza, aha, utasema tu mwenyewe, nitieni wachungaji. Saa hiyo wachungaji hawapo. Hivi umewahi kupata siri ya kwamba siku Yesu anashuka, anarudi kuja kuchukua watakatifu wake? Si tunaota mbao eh? Sasa wewe mchawi, zile fisi zako, yale maungo yako utatamani upae, hautaweza kupaa. Kwa nini? Hayana maana tena, maana ni ubatili mtupu. Kituo cha mwisho ni wapi? Ni jehanamu liwakalo moto. Sasa saa hiyo unamtafuta mchungaji, unasema ni piani utauza hadi ng'ombe. Jamani, nikimbilia kule UDOM, wale watoto labda wapo. Nakwambia hivi saa hiyo sisi tushapaa, hatupo, tumeondoka. Kwa nini? Tunaye Yesu ndani yetu. Endelea kubaki na uchawi. Endelea kubaki na huo uganga, endelea kutokuamini. Kwa huyu Yesu ndiye atakayeokoa maisha yako. Kwa huyu Yesu akikaa ndani yako, kila kitu kitakwenda sawa. Kwenye uchumi wao utaendelea tu kusonga mbele. Kwenye masomo ya watoto wako wanaendelea tu kupanda hadi kupanda. Kwa habari ya familia yako hautaona tena yale migombano, hautayaona tena. Kwa habari ya maisha yako na afya yako, kila siku ukiamka unadunda. Watu wanasema mafua, wewe unasema hakuna mafua. Watu wanasema kuna malaria, Yesu yupo anayekufunika na damu yake. Watu wanapoenda wanapata ajali, lakini kwa kuwa damu ya Yesu imekufunika hautapata ajali. Lakini ukikataa kumpokea huyu Yesu, uwe na uhakika wale ambao wamepangiwa kufa na wewe umo. Na wewe umo. Kataa tu kumpokea huyu Yesu, na wewe umo. Kataa kuacha dhambi, na wewe ume. Alafu tunaposema kuamini, unasema huyo Yesu wao leo tu nitakuwa naye, alafu kesho nitaondoka. Leo unakuja kutudanganishia nimeokoka, nampenda Yesu, lakini vile vitungulu vyako kule hutaki kuvitoa. Uwe na uhakika mchawi yoyote aliyekanyaga kwenye hizi madhabahu, usipokubali na kumwamini huyu Yesu, usipompokea huyu Yesu, nakwambia hivi, nakupa muda mchache sana, utatafuta sana watu, saa hiyo utakuwa umechelewa. Ule usiku ambaye Bwana anasema ninataka roho yako, utamani mpate hata mchungaji akuongoze sala ya toba kama inavyokuja kufanyika hapa, hautamuona kwa sababu utakuwa umechelewa. Na saa hiyo shetani anakuambia karibu mwanangu kwenye ziwa liwakalo moto. Unasema sasa huku nitakwendaje? Unaambiwa mshahara wa dhambi ni mauti. Endelea kukomaa, endelea kung'ang'ania huko, endelea kung'ang'ania huko, endelea kuwa sana mzinzi, endelea sana kuloga sana usiku na mchana, endelea kukatisha kwenye mabati ya watu, ila usijichanganye ukakatisha kwenye bati la mtu ambaye anamwamini Yesu. Utanasa. Alinasa, alikuwa akipita kwenye nyumba ya mchungaji, akaambiwaje, ukienda kujaribu kwenye nyumba ya mchungaji hapo ndo utakuwa konki.
Wanase.
Konki, mnamjua konki eh? Wanasema yule ndo mwenyewe sasa. Konki master wanasema eh? Akaambiwa yani ukishaweza tu pale kwenye nyumba ya mchungaji, wewe mwamba. Kilichofuata sema ehe.